Kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, wazee wa kupiga kichwani tu rasmi moja kwa moja kutoka Angola, wameanza safari ya kurejea nyumbani Tanzania, Dar es Salaam Tanzania, leo siku ya Jumamosi ya Septemba 20, tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambapo kule Angola kwa lengo na nina madhumuni walikuwa na kucheza mchezo wao wa awali, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakianzia ugenini dhidi ya Wiliete Sport Club ya kule nchini Angola, ama wengi wakiita ni Wiliete Benguela, ambao ndo walikuwa wenyeji katika mchezo huo, na mechi hiyo ilipigika katika dimba la Stade November kule nchini Angola, na mechi katika uwanja huo kulikuwa hakuna mwenyeji kwa sababu hata Wiliete Benguela naye alikuwa ni mgeni katika, ndo mara yake ya kwanza kwenda kucheza katika uwanja huo na Young Africans. Hivyo mashabiki ama lakini pia na wachezaji walisema kwamba yeye ni nafasi yao kubwa kwa sababu walitegemea kwamba wenyeji wao pengine waliwahi kucheza katika uwanja huo, lakini hakuna yoyote ambaye ni mwenyeji. Hivyo wanaimani kwamba wanaenda kupata matokeo muhimu katika mchezo ambao umemalizika hapo siku ya jana kwa Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu ugenini, wakianza vizuri katika harakati za kusaka tiketi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia ikumbukwe Young Africans ni mabingwa wa ngao ya jamii ya msimu mwaka 2025, msimu mwaka 2026, ambapo mechi hii ilichezeka katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, ambapo ilikuwa ni Septemba 16, ambapo Yanga alikuwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club, na mechi ikatamatika kwa man of the match akitoka ama akijulikana kwamba ni Pacome Zouzoua, na ndiye aliyefanikisha Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo baada ya kuifungia Young Africans goli moja ambalo lilidumu mpaka dakika 90. Kwenye picha ni wachezaji ambao wamekwisha kuanza safari ya kurejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania, wakitokea kule nchini Angola. Lakini pia yote kwa yote wana mechi pia marudiano ambayo itakuwa ni tarehe 27, 29 katika dimba la Benjamin William Mkapa katika mchezo wa marudiano dhidi ya Wiliete Sports Club ya kutoka kule nchini Angola. Na ndivyo ambavyo Young Africans na hapa Tanzania wanatarajiwa kufika majira kabla ya usiku hivi, kutokana na mwendo wa safari kama utakuwa ni mrefu, basi wanaweza kafika majira ya usiku hapa Dar es Salaam Tanzania. Lakini kwenye picha ni kikosi cha Young Africans ambapo kimeanza safari ya kurejea Tanzania kutoka nchini Angola ambako walikwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa awali dhidi ya Wiliete Sports Club, na pia waliweza kushinda magoli matatu katika mchezo huo wa hatua mkondo wa kwanza. Lakini pia magoli yote ya Young Africans, goli la kwanza lilifungwa na kiungo Azizi Andambwile akiweza pia kupewa nafasi na kocha Romain Folz, lakini pia goli la pili likaja likafungwa lakini pia magoli yote kwa maana aliweza kuhusika Prince Mpumelelo Dube, lakini pia na moja kati ya viungo ambao ni huyu ambaye namzungumzia ni Azizi Andambwile ambaye pia aliweza kuifungia Young Africans. Lakini goli la pili kija likafungwa na Edmund John akatokea akipokea pasi ya assist ama assist kutoka kwa Mkongomani Maxi Nzengeli, ndiye aliyetoa assist ya goli la pili na akaweza kufunga Edmund John katika mchezo huo, na ukatamatika kwa Young Africans kuwa namba 3-0 mbele ya kocha wa zamani wa klabu ya Azam FC huyu ni Bruno Ferry. Lakini licha pia wachezaji mbalimbali kuweza kupita na kikosi cha Young Africans, wawili Benguela, mmoja wapo akiwa ni winga kwa maana ni kiungo namba 6 ni Skuru Makudubela, lakini mbinu zao hazikuweza kuvua dafu kwa sababu Skuru Makudubela pia aliulizwa akasema kwamba yeye Young Africans anaifahamu, na mpaka dakika 90 waliweza kula ama waliweza kukubali kipigo cha magoli 3-0. Hii ni NiyakoTV, usiache kutufollow, lakini pia usiache kusubscribe our channel, lakini pia tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NiyakoTV. Mimi naitwa Official Mutra Msanawaji. Kule Instagram nenda napatikana kwa jina moja la Official Mutra Msanawaji.